Jana tuliangalia kwamba nafasi hulindwa na nilisoma mistari michache. Leo tena nataka niangalie hicho kipengele, kama tukimaliza tutaingia kipengele kingine. Nilikwambia kwamba nafasi yako inalindwa kwa njia ya maombi. Lakini nikakwambia pia nafasi yako unailinda kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo leo naomba niendelee kidogo. Jana tulisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, mstari wa 7 na wa 8. Kumbuka mstari unaotuongoza ni Ayubu 36 mstari wa 16 na Mwanzo 26 mstari ule wa 22. Ayubu 36:16 neno linasema, naam yeye angekuongoza utoke katika msiba hata mahali penye nafasi ambako hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Naam yeye angekuongoza utoke katika msiba. Misiba iko ya aina nyingi, magonjwa. Misiba iko misiba kabisa kama msiba, mtu amekufa, unakuwa ni mtu wa kufiwa labda kila siku. Misiba iko biashara inakufa, huduma inakufa, ndoa ina amani, ni misiba hizo, roho za mauti zinatembea. Kazini you are not recognized, ni msiba. Kile kitu kinachokuletea wewe huzuni, huzuni ndani ya moyo wako. Ukisoma kwenye Amplified anasema indeed God would have allured you out of the mouth of distress. Ukiangalia mouth of distress ni tofauti na msiba aliyosema kwa Kiswahili. Anasema will allure you out of the mouth of distress into a broad place where there is no situation of perplexity or privation, and that will be set on your table will be full of fatness. Nikakwambia jana kwamba na juzi kwamba hii perplexity anaoisema ni kuchanganyikiwa, ya kwamba Bwana atakutoa kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Leo unachanganyikiwa afya yako, unachanganyikiwa ada za watoto, unachanganyikiwa ndoa, unachanganyikiwa kazi haziendi vizuri, unachanganyikiwa huduma, unachanganyikiwa. Hapana, Mungu anataka anapotembea nasi, hata kama mazingira yanakuonyesha negative, lakini ndani ya roho yako anasema nitakupa raha, raha. Kwa hiyo ukiona unachanganyikiwa, una hali ya kupungukiwa, Bwana bado hajakufanyia nafasi. Kwa hiyo Ayubu anaambiwa kwamba angekutoa akupeleke penye nafasi, anakupeleka kwenye broad place, mahali ambako utakuwa una raha, una vicheko, una furaha, una amani. Haleluya. Lakini ukisoma ile Mwanzo 26:22 ni habari ya Isaka. Neno linasema akachimba kisima cha tatu. Ngoja tusome ili nikiingia kwenye kulinda nafasi yako, kipengele cha leo, nafasi hulindwa. Mwanzo 26:22 anasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa hiyo baada ya Isaka kushinda vita ya Wafilisti wakigombania visima, hichi kisima cha tatu anakiita Rehobothi, ya kwamba kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, tutazidi katika nchi. Ili uweze kuzidi kwenye kila eneo Mungu alokupa, ni mpaka ufanyiwe nafasi. Ni mpaka uact kwenye ile position ambayo Mungu amekupa na ikatolewa kwenye kuzongwa. Kwenye kuzongwa. Tunapozongwa nafasi zetu haziwezi kuperform kwenye viwango vya Mungu. Kwa hiyo kuzidi nako kunazuiwa. Biashara yako haiwezi kukua kama bado position yako hujaishika vizuri. Ndoa yako haiwezi kuwa na amani kama position yako haujakaa sawa sawa. Mume au mke, kama position yako hujaisimamia vizuri, bado ndoa haitaka iwe na amani. Kazi yako vivyo hivyo. Kuzidi kwako kunategemea nafasi uliofanyiwa. Haleluya. Kwa hiyo jana tukakwambia, tulishaangalia kipengele, baadhi ya vipengele. Leo nataka niendelee kwa sababu muda wetu huwa unakuwa ni mfupi sana. Jana nikamwambia nafasi inapiganiwa lakini pia inalindwa. Umeshapigana kama hapa tulivyokuwa tunaomba maombi mpaka tumepindua viti, tumekaa kwenye zile nafasi zetu. Umewapindua pindua watu kwenye ofisi yako, kwenye viti vile, kwenye ndoa, kwenye biashara. Umeshakaa sasa. Nafasi inalindwa mwana mama. Baba unaitazama, nafasi inalindwa. Binti, nafasi inalindwa. Kuna mabinti mnawachumba. Kila mtu unamwambia, oh, nimepata mchumba, unajua nitaolewa mwaka kesho. Kuna watu uliwaambia Ukulinda ile nafasi yako wakati unapita kwenye uchumba wakakuibia. Unashangaa rafiki yako ndo anakuja kuolewa na yule kaka. Wakaka, una mchumba, naongea na vijana hapa sasa hivi. Kila rafiki yako unayemkuta, this is my girlfriend. Ukikutana na saa ingine kila unapoenda kwa huyo rafiki yako uko na huyo binti. Kesho na kesho kutwa unashangaa amekupindua. Nafasi zinapinduliwa. Ukipata nafasi kwenye moyo wa mtu ilinde. Know how to protect your position. Wakati niko chuo, mume wangu tulioana naye, tulianza mahusiano kwa muda mrefu. Lakini wakati tuko chuo, yeye alifikiria alikuwa mwaka wa 4, mimi niko mwaka wa kwanza. Akamaliza kama ameniacha chuo. Akaenda mtaani akaanza kazi. Sasa wakati anakuja kunitembelea, kuna baadhi ya dada mmoja ambaye tulikuwa we were living together. Yule dada ikatokea, sijui kwenye maisha unaweza ukawa unaishi na mtu shetani akamwingia au whatever kinatokea, ghafla tu unakosa kibali kwake. Kwa hiyo nikakosa kibali kwake kwa yule dada. Kwa hiyo siku moja Ima amekuja, ambaye ndo mume wangu sasa, kipindi hicho he is my friend, hatujaoana, ni rafiki yangu amekuja unitembelea. Nika notice statement moja tu ya yule dada. Tumefika, nafikiri nilikuwa nimepumzika chumbani. Kwa hiyo kaka alipofika akaulizia Lydia yupo, akamwambia yeye yupo. Akamsalimia yule dada, alipomsalimia yule dada asema, Yani maana alikuwa anamtania shemeji, ambia yani shemeji, watu waone kama walivyo, watu kama watu, watu kama viatu. That statement iliniingia kwenye nafsi yangu, moyoni mwangu, maana nilimsikia, alifikiri sisikii. Nilimsikia na nikajua kwamba huyu dada alishakosa kibali kwake. Anytime anyhow anaweza kafanya kitu chochote kwa huyu rafiki yangu, akavunja relationship. Kwa hiyo what I did, nilihakikisha hatuwezi kukutana na rafiki yangu tukiwa na ule dada. Nikabadilisha mahali tutakapokuwa tunakutania. Kama tutaenda tutakutana hata mahali tunywe soda, tunywe juisi, nitakutania huko. Kwa nini nafasi zetu nyingi zimeibiwa? Na namshukuru Mungu, after 3 years or 2 years tukaja tukaoana na mpaka sasa hivi tuko pamoja. Kwa nini nakwambia hivyo binti au mama unanitazama? Hata ndoa nyingi tumevunjiwa na marafiki zetu. Nafasi nyingi zenye ndoa kwenye ndoa zetu zimeondoka kwa sababu ya marafiki zetu. Tumeshindwa kulinda mabinti, wakaka, relationship. Watu wamepoteza watu ambao ni very potential. Kwa sababu gani? Ulishindwa kulinda. Mama unanitazama, mfundishe binti yako. Binti anapata rafiki. Sasa hivi waoaji wanasemaga waoaji ni wachache. Nikikaa na vijana wao wananiambia vitu vingi. Nakwambia madam, waoaji ni wachache. Na watoto wa kiume ukikaa nao wanaambia madam, wake wa kuoa ni wachache. Sikia mama, unapopiga story na binti yako anakuambia mama nimepata boyfriend, au baba unanitazama, mpe miiko ya kukaa na boyfriend na girlfriend. One of the rule ni kwamba don't disclose everything to your fellows, to your friends. Binti anapewa mtoko, anaenda anachukua kundi la vijana 10, marafiki zake wasichana 10 au 4. Twendeni leo sijui nani ananitoa. Wanaenda, wewe huyo kaka umeenda na rafiki zako watatu, hata rafiki yako mmoja tu alikuambia uende naye. Mfundishe binti yako, mfundishe mtoto wako wa kiume, baba, mama, wafundisheni kwamba relationship inatunzwa, nafasi huwa inatunzwa. Umepata kibali kwenye moyo wa mtu ambaye Mungu akipenda ni mume wako au ni mke wako, tunza. Kwa sababu gani? Unavo disclose kwa kila mtu, eti twende tutoke. Unakuta kundi la wadada watatu wameenda kwenye mtoko, wanatolewa eti wanasema shem tumekuja. Ghafla shem anaona hapo mmoja, au anaangalia anasema ina maana nikimuoa huyu mwanamke, huyu binti, ndio hili kundi litakuwa linaingia nyumbani kwangu, ina maana sitakuwa na privacy, sitakuwa na usiri na mke wangu. Anakuacha. Watoto wafundishwe how to handle their position while they are in fiancé relationship, or they are in relationship which lead to fiancé, which lead to courtship, which lead to marriage. Wafundishwe. Nafasi inalindwa.
Wewe umeambiwa tu kesho utakuwa appointed kuwa mkurugenzi, unamwambia kila mtu wataenda kwa Kalimanzila. Jana tulisoma Mwanzo 12 namna Ibrahimu alivyolinda nafasi, lakini tusome Mwanzo pia. Sorry, Mwanzo 15 5 10. One na kitu hapo nataka ukione. Mwanzo 5. Sorry, Mwanzo 15 mstari wa 5 hadi wa 10. Tuko kwenye kipengele nafasi huwa inalindwa. Namna gani unaweza kulinda nafasi yako? Akamleta nje akasema, nani huyu? Mungu anamleta Ibrahimu nje usiku, anasema tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Akamwamini, chorea pale, akamwamini. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, huo mstari wa 9 nataka uchoree pale, kama unaweka kwenye simu yako highlight. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Sorry. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, atawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona Ibrahim alipotoka Uru ya Wakaldayo, alipofika lile eneo, nafikiri ni eneo la Shekem kama sikosei, anasema ile kitendo cha yeye kukanyaga kwenye ile eneo, akamjengea Bwana madhabahu. Na kwenye ile madhabahu, mtu akijenga madhabahu anatoa na sadaka. Mungu akamsemesha akamwambia, katika kubariki nitakubariki. Akatoka hapo akaenda eneo lingine linaitwa Betheli. Akakutana na ufunuo wa Bwana pale kuhusiana na position Mungu aliyompa kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Akatoa tena sadaka. Hii ni Mwanzo 15. Ibrahimu ameshakaa. Na tunaposoma Biblia, mtu wa Mungu, usiseme, yani unaposoma kwa mfano kitabu Mwanzo 14 unakuja 15, usifikiri ni yani hiki kitu kimetokea leo alafu kesho ndo akaenda akafanya kingine. Yani hapa inaweza ikawa ni miaka hata 10 imepita, au miaka 3 au miaka 5 au miaka, si unajua Mungu kwenye ile Mwanzo 12 wakati Ibrahim anatoka Uru ya Wakaldayo anaenda huko alikuahidiwa na Bwana, alikuwa ni 75 years. Kwa hiyo haya matukio tunayoongea hapa ni matukio ambayo ni interview ya miaka. Kwa sababu yako compiled kwenye Biblia, usifikiri ni kitu cha jana kwa hiyo leo Mungu akaongea nayo hicho. Ni kitu kimekaa, ameisubiri ahadi ya Bwana mpaka anaona kama anaanza kuchoka. Kuna ukisoma Mwanzo 15, Ibrahim anamwambia Mungu, utanipa nini? Maana ninaondoka sijazaa. Huyu nani anasema huyu Eliezeri nafikiri. Anasema huyu mjakazi wangu Eliezeri Mdameski, ina maana ndo atakayerithi nyumba yangu. Mungu anamwambia no, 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 tazama, toka nje, nenda kaangalie jinsi hizo nyota zilivyo, kama unaweza kuhesabu uniambie, lakini uzao wako utakuwa kama zile nyota na kama mchanga wa baharini. Ni nini nataka nikwambie dada au mama au kaka au baba unanitazama? Ni hivi, Mungu alishamfanyia nafasi Ibrahim toka akiwa anatoka nchi ya baba yake, kwa sababu anamwambia toka, it is for your favor, ni kwa ajili ya manufaa yako, toka kwenye nchi kule unakwenda nitakubariki.
Sawa? Kwa hiyo ameshamwambia wewe utakuwa baba wa mataifa. Amekaa kipindi anaona mbona hii ahadi haitokei. Anarudi tena kwa Mungu, anamwambia Mungu, ulisema nitakuwa baba wa mataifa, lakini ninaona nimezeeka. Kwa hiyo ina maana atakayerithi mali zangu, atarithi kila kitu ambacho umenipa tayari ni huyu mjakazi wangu, huyu ni huyu mtumishi wangu. Mungu anamwambia no, sikia. Kuna kitu hapa nataka ukinoti. Bwana, ni siku ya kwanza nikwambia Mungu amekufanyia nafasi kabla hajakuumba katika tumbo la mama yako. Na ulipomwomba Bwana akakuonyesha kabisa biashara yako ilivyo kubwa, amekuonyesha wengine bado hawajaolewa, amekuonyesha ndoa, aina ya ndoa aliyokupa. Wengine mmeshaingia kwenye ndoa, lakini ndoa uliopewa na Bwana unaiona kabisa ilivyokuwa nzuri, lakini kuna vitu unapita uvielewi. Ni kazi alishakusemesha kwamba kuna kazi aina fulani, kuna wito aina fulani, kuna huduma ambayo nimekupa, ameshakuonyesha hadi mwisho. Mimi ninavyohubiri hapa, Mungu alishanionyesha picha ya mwisho ya hii huduma. Lakini unapokuwa kwenye ile process ya kuendea kile kitu, kuna saa unaweza ukaona vita vinakuwa vingi, kuna saa unaona kama ile ahadi inacheleweshwa. It's like hujakaa kwenye ile nafasi, kama ambavyo Daudi alisemeshwa. Miaka 15 baadaye ndo anakuja kukaa kwenye nafasi. Hapa katikati anapigwa, anawindwa, anafanywa, anafaa mahali, anafika kama anakata tamaa. Mungu ana tabia ya kukuhuisha. Anamwambia Ibrahimu, toka, angalia kule angani, angalia zile nyota, angalia ule mchanga. Nani, angalia zile nyota zilivyo nyingi. Anamwambia nitakubariki kama uzao wako utakuwa kama zile nyota. Wewe si hauna mtoto hata mmoja, lakini uzao wako ni mwingi kama nyota. Anamwambia utakuwa mwingi kama mchanga wa baharini. Hujawahi kuhesabu mchanga wa baharini, hata nywele zako zenyewe hujui idadi yake. Mungu ana tabia ya kukuencourage unapotembea katika nafasi. Anakuencourage unavyoiendea ile nafasi yako aliyokupa. Daudi alikuwa anakuwa encouraged. Joseph was encouraged. Yusufu anaonyeshwa akiwa na miaka 17 kwamba yeye atakuwa mkuu. Lakini anapitishwa kwenye moto, anasema nini hiki? Lakini Mungu hatakuacha. Nafasi yako iko protected by the blood of Jesus. Unapolinda nafasi yako, kwa nini? Changamoto zipo, wana wa ufalme, changamoto zipo mchana na usiku. So longa Mungu alishakwambia hii ni yako, ni yako tu, hakuna anayeweza kuichukua. Ni lazima usimame kidedea kuilinda. Nafasi inalindwaje? Kwa kumwamini Mungu. Jana nilikwambia unaomba, unatoa sadaka, lakini kwa imani pia. Oh, ramashaka rabasika. Nataka niongee na mtu mmoja. Nilikwambia uweke mstari ule wa 9 uhighlight. Anasema Mungu alipomwambia tazama nyota, tazama mchanga wa baharini, uzao wako utakuwa hivyo. Neno linasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mama unanitazama, baba unanitazama, kijana unanitazama. Kile Mungu alichokusemesha kwa habari ya position yako, ili uweze kukipokea, uweze kupokea na kusimama kwenye hiyo nafasi. Imani is a key factor to get or to stand on your position. Imani itakupa yale mambo ambayo bado hayajatokea, kana kwamba yametokea, utaona yameshatokea, utasimama imara. Anasema imani ya Ibrahim, alipoamini Mungu alimhesabia haki. Mungu amekuonyesha biashara ya kimataifa kwamba position yako utamiliki mataifa, utaenda huku na huku ukifanya biashara. Huwezi kuipokea ile biashara mpaka umeamini. Ukiamini Mungu anahesabu ya kwamba hiyo ni haki yako, pokea. Halo. Nafasi inalindwa kwa imani. Uko kwenye hiyo kazi ofisini, Mungu amekwambia you are going to be a manager or you are going to be executive director. Amini hata kama wewe bado uko kwenye ngazi ya chini. Amini kabisa ya kwamba mimi I will be an executive director. I'm the executive director. Anza kuvaa kidirector, anza kutembea kidirector, anza kuongea kidirector, anza kukaa kidirector, ilhali bado wewe uko chini, under supervision.
Imani inakupa kuongea yale ambayo hayajatokea kana kwamba yametokea. Imani inakupa kufanya yale ambayo hayajatokea kana kwamba yametokea. Unafanya vitendo kwa imani. Nimewahi kuomba na watu, nina miujiza minne, sijui niseme vitu. Nishai kupata miujiza minne ya watu ambao wamekaa muda mrefu bila kupata watoto wakapata watoto. Wanawaambia wale wadada kwamba kama tumeomba na Roho Mtakatifu ameshatusemesha, wewe una watoto. Na neno linasema hakuna tasa. Watu wanaomwamini Bwana hakuna ambaye atakuwa tasa, wala hakuna atakayeharibu mimba. Namwambia anza kuzaa, anza kuvaa kama mjamzito. Nunua magauni yako ya ujauzito, vaa, tembea kule ndani, jiangalie kwenye kioo, sema yes, mimi ndo mama fulani, mama fulani. Hello. Hello. Imani inakuhitaji kupokea, kulinda nafasi yako. Unahitaji uwe kichaa. Mambo ya imani yanahitaji uishi kama kichaa. Kichaa anaweza kukuambia kuna mvua wakati hamna mvua. Imani, vitu vyako utalinda, nafasi yako unailinda kwa imani. Nafasi ya Ibrahim kuwa baba wa mataifa alilinda kwa imani. Alipoamini tu kwamba Mungu anaweza kunifanya mimi kuwa baba wa mataifa, haikujalisha alikuwa ameshafika miaka 90 au miaka 100, Mungu alimpelekea ile ahadi kwa sababu aliamini. Dada mmoja niliwahi kuomba naye, mimba imefikisha miezi 9, hapati uchungu. Imeenda mwezi wa 10, mwezi wa 11. Nikamwambia wewe, akaenda hospitali wanamwambia wewe kwa sababu ni mtoto wa kwanza tusikufanyie operation, yani utajifungua, nenda rudi wiki ijayo, nenda nenda nenda. Akapewa namba yangu na mtu akaambia hebu ongea na huyu dada. Tukaongea naye. Nikamwambia sasa tunaomba, tunamsemesha mtoto aliyoko tumboni azaliwe. Nikamwambia unataka kujifungua lini? Madam kesho, mtumishi kesho. Nikamwambia haya, paki mizigo yako, wahi hospitali. Tumeomba, tumemaliza yale maombi, chungu umemwanza. Kesho yake ile aliyosema kesho haikufika, akajifungua mtoto. Ahadi ya Bwana, nafasi yako utailinda kwa imani. Hello. Wakisema hey, wewe, wengine wanaweza wakakutoa kwenye position yako kabisa, wakafanya watakavyofanya ukaondoka. Lakini Mungu aliyekupa hiyo nafasi, wewe endelea kusema mimi ile nafasi najua ni yangu. Fulani amekaa pale sasa hivi, ile nafasi ni yangu. Hello? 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 Sio kama unaelewa nachosema. Usimchekee shetani, usimruhusu shetani kidogo kidogo kwa kutokuamini. Unafanya biashara. Zekaria anatuambia kwenye mlango wa 4, usidharau siku ya mambo madogo. Kama una eneo na unasikia ndani yako panua ili eneo, litakuwa la kwako kwa sababu biashara yako itaenea. Acha kufanya mambo ya kijinga, zunguka lile eneo, anza kulisemesha. Alafu muamini Bwana kwamba limekuwa lako. Yoyote muombayo mkiamini amekuwa yenu. Yesu anatuambia hivyo. Kwa nini wewe unataka kuachia position yako kirahisi? Hata kama wameleta mteja hapo, unaona wanauza kabisa, unasema ile eneo ni langu, na kama ardhi ni langu. Akanikwambia atakuja kuliachia. Ibrahim anapoambiwa na Bwana ya kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini. Utaniongezea dakika chache kidogo. Tulianza na dakika 40. Nafikiri 38 au 40. Kwa hiyo nitaomba mniongezee hapo dakika chache kama 10 au 8. Ibrahim alipomwamini Mungu, neno linasema kwenye mstari wa 7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii iliwe urithi. Mstari wa 8 akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi? Sikia maelekezo Mungu anamwambia.
Anamwambia nipe sadaka. Hii issue ya sadaka sitaacha kukuambia kila siku. Ibrahim anaambiwa na Mungu, unataka kujua kwamba utairithije? Nipe sadaka. Anamwambia nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Sikia hapo kwenye sadaka, nataka nipaelezee kidogo. Roho Mtakatifu ananipa ufunuo. Mungu anapokupa ahadi yake kuhusu nafasi ambayo amekutengenezea, sadaka unaoiachilia ili kulinda ile nafasi si sadaka ili mradi sadaka. Kama gotini muulize Bwana, nitoe sadaka ya aina gani? Halo. Nitoe sadaka ya aina gani? Ibrahimu anaambiwa nipe ng'ombe. Sio ng'ombe ili mradi ng'ombe. Anamwambia nipe ndama wa miaka 3. Angeweza kusema miaka 7, miaka 10, miaka Anasema nipe na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Twende taratibu. Sikia. Ndama wa miaka 3. Mungu wetu yuko katika utatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu anajaribu kumwambia Ibrahim, ili kupata ile nafasi niliyokupa, ni lazima utatu mtakatifu uwe kwenye hiyo sadaka. Ayayayayaya. Nataka unielewe mtu wa Mungu unayenitazama. Ni lazima mimi Bwana Mungu, Roho Mtakatifu na Mwana Yesu tuwe ndani ya hiyo sadaka. Tuwe katika hiyo sadaka yako. Rabo shaka rama sika. Ukisoma huku chini anasema kwamba Ibrahim alipotoa ile sadaka, Mungu akamwambia mambo ya miaka 400 kuhusu uzao wake. Kwamba umetoa sadaka. Roho Mtakatifu, naomba umtie ufahamu mtu mmoja anayenisikiliza. Nipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3. Hebu tuende kwenye Kutoka 12. Kutoka 12. Kutoka 12 mstari ule wa 5. Ni kipindi ambacho sasa Israeli ameshakaa miaka 430 utumwani. Israeli ni uzao wa Ibrahim. Wanataka kutoka. Mungu anamwambia Musa, anasema mtamchukua kondoo. Sikia mstari ule wa 5. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Kwa hiyo tukirudi kwenye ile Mwanzo 15. Mwanzo 15 mstari ule wa 9, nilikuwa nakupa ufunuo mmoja ambao Roho Mtakatifu amenipa. Anasema unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. It's all about sadaka. Anaposema ndama wa miaka 3, nakwambia anaongea kwa habari ya utatu mtakatifu. Anamwambia mbuzi na kondoo. It's all about offering, sadaka, lakini amespecify miaka 3. Utatu mtakatifu ni lazima, ili nitembee na wewe katika nafasi yako, ni lazima Mungu Baba usike, Mungu Mwana usike, Mungu Roho usike. Sijui kama unanielewa. Kuna mahali ambako utamwambia Baba, anasema Yesu anasema lolote mkiliomba katika jina langu, mkimwomba Baba katika jina langu mmelipokea. Kwa hiyo mimi ninapoomba hapa, kuna saa unasikia kabisa nakwambia katika jina la Yesu. Ni lazima ninapoombea nafasi yako nimuhusishe Yesu. Jina la Yesu lazima litokee. Ninaombea Mungu Baba katika jina la Yesu, nafasi yangu mimi Lydia ninaiitia. Then inakuja anasema damu ya Yesu. Arabasika rabakuria. Lakini ninapoomba ni lazima Mungu Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema naenda kwa Baba nitawapa huyo Roho, atawafundisha kweli yote. Roho Mtakatifu lazima anielekeze namna ya kuomba. Kwa hiyo Ibrahim anapopewa nafasi, anapoambiwa kwamba nimeshakupa uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini na nyota za mbinguni, kama huwezi kuhesabu hivyo vitu ndivyo uzao wako utakuwa, anaambiwa nihusishe katika utatu mtakatifu.
Biblia yote unayenitazama na kunisikiliza, Biblia yote it's all about Jesus. Anamwambia nihusishe katika Utatu Mtakatifu. It is revelation kuanzia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo anaonyesha kwamba Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu. Ili uweze kufanikiwa kulinda nafasi yako ni lazima Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mwana ahusike. Kwa hiyo Ibrahim, nimesha kusemesha ahadi hii, nafasi yako itakuwa wewe ni baba wa mataifa, nipe, nihusishe katika Utatu Mtakatifu. Alipotoa, kumbuka nimekuambia kwa habari ya kondoo, mbuzi na ng'ombe, vyote vinaongea kwa habari ya sadaka. Kwenye Kutoka amesema mwana-kondoo wenu atakuwa mbuzi au kondoo wa mwaka mmoja. Kwamba alikuwa anamaanisha anaposema mwana-kondoo is not jina la kondoo, ni sadaka, ni jina la sadaka. Halo. Kwa hiyo ng'ombe, mbuzi, ndama, nipatie ndama wa miaka 3. Vinapotolewa ni jina la sadaka. Ukisikia mwana-kondoo, mbuzi, mwana-kondoo, kondoo, mwana-kondoo ni jina la sadaka. Na walikuwa wanajaribu kutuonyesha ufunuo wa Yesu ambaye atakuja kujitoa kama mkombozi wetu, kwa sababu ukisoma kwenye Yohana anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hapa anaambiwa Ibrahim, ili nikusemeshe mambo ya uzao wako, nipe sadaka, nipe mwana-kondoo. Anapoitoa hii sadaka, lengo ni nini? Kulinda position ulionipa Mungu, ya kwamba nitakuwa baba wa mataifa. Mungu amenielekeza nitoe sadaka, na hiyo sadaka amespecify ni ya miaka mitatu mitatu. Afu akaja akasema kwa habari ya njiwa, huwa na mwananjiwa, iweni wapole kama hua. Njiwa is a symbol of the Holy Spirit. Isi kama unaelewa. Yesu alipokuwa anabatizwa na Yohana, neno linasema Yohana aliona njiwa ameshuka akakaa kwenye mabega ya Yesu. Ilikuwa inaonyesha nini? Ya kwamba Yesu alipokuwa anabatizwa, mbingu zilipofunguka, Roho Mtakatifu alishuka mbinguni akaingia ndani yake. Alipoingia ndani yake, it is for the assignment to maintain position. Lazima Roho Mtakatifu atembee na wewe. Hello. Alipompatia hao kondoo hiyo sadaka, sikia kitu kinachotokea. Ibrahim alikesha analinda kunguru asije wakaiba ile sadaka pale kwenye ile madhabahu. Mungu mwenyewe alipoipokea ile sadaka alimwambia Ibrahim mambo ya miaka 400 ijayo kuhusu uzao wake. Sikia mama unanisikiliza, dada unanitazama, kaka, baba, whatever, unaniangalia. Unapomhusisha Mungu kwenye nafasi aliyokupa, iwe imetokea au haijatokea, atakwambia mambo hata ya miaka 100 ijayo ya hiyo position, mambo yatakayotokea kwenye hiyo nafasi yako hata wewe ukiwa umeondoka. Mungu anamwambia Ibrahim, wewe utalala na baba zako, haya hayatakupata, kwamba uzao wako utaenda nchi ya ugeni, utakaa miaka 400, wewe utakuwa umeshakufa. Na sadaka aliyoitoa Ibrahim ambayo ilimuhusisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kukaa kwenye nafasi ya Ibrahim, utaona ya kwamba ilitembea na kizazi cha Ibrahim mpaka kina Isaka wanazaliwa. Isaka akaja akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale watoto 12. Yusufu akachukuliwa akapelekwa utumwani kule, ndugu zake wakamuuza akaenda utumwani. Alipokaa kule, mnakumbuka njaa ilipokuja wakaenda kutafuta chakula, na wao wakaishia kule. Baada wa kumkuta Yusufu ni waziri mkuu, akaenda akabeba familia wakakaa kule. Wamekaa kule vizazi na vizazi vikazaliwa. Walipofikisha miaka 400, Mungu alianza kuwatafuta ili awarudishe. Maana nini? Ile sadaka Ibrahimu aliyotoa kwenye madhabahu ilimkumbusha Bwana ya kwamba ulimwambia Ibrahimu mtoto wako ya kwamba miaka 400 utawachukua wale watoto utawarudisha kwenye nchi ya ahadi. Oh, ilipofika ile miaka 400 alianza kuzunguka zunguka kutafuta ni nani ambaye ataenda kuwarudisha wana wa Israeli kule Kanani. Anamkuta Musa. Mimi nakwambia exactly ile miaka 400 ilikuwa warudi, lakini walimkataa Musa. Kwa sababu neno linaniambia kwamba Musa akiwa na miaka 40 aliwakuta ndugu zake wanapigana, akawaamua. Wakamwambia, sisi unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri. Israeli wakamkataa Musa. Musa akakimbia jangwani kwenda kukaa tena miaka 40. Kwa hiyo ina maana Musa anakuja kurudi kwenye assignment akiwa na miaka 80. Kama ana miaka 80 alikaa jangwani miaka 40. Ina maana kipindi ambako Musa alikuwa anaenda kuwaokoa wana wa Israeli walikuwa katika miaka 410. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Yamkini hiyo miaka 10 Musa alikuwa anajishauri, nianze kutumikia wito au nisitumikie? Kwa hiyo miaka 30 plus. Mungu ni wa ajabu. Miaka 400 ilipotimia alitaka warejeshe. Ndio maana hata ukisoma wakati wamehamishiwa uhamishoni Israeli, neno linasema ilipofika miaka 70 Danieli aliamshwa. Anasema kwa kuvisoma vitabu nimegundua Yeremia alisema tutakaa huku miaka 70. Yamkini na Yeremia alitoa sadaka aliposemeshwa na Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba unifundishe namna ya kulinda nafasi yangu. Ukinisemesha nitoe sadaka, nitoe sadaka ya aina gani? Na nitoe kwenye madhabahu ipi? Nitoe kwa nani? Nitoe wapi? Sijui kama unaelewa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ufunuo unaotupa. Tunakutukuza kwa kuwa wewe unatuwazia yaliyo mema. Hujawahi kushindwa na hautaka ushindwe. Hata tunapoona giza kwenye nafasi ambazo umetuweka, Baba, wewe ndio uliyetupa, wewe ni Alfa na Omega. Tunaamini bado unatuwazia mema. Wako wanaopita kwenye mambo magumu kama Yusufu, kama Ayubu. Lakini Ayubu alisema kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai. Hata ninapopita katika moto ninajua nitatoka nikiwa ninang'ara kama dhahabu. Wale ambao sasa hivi wanapita kwenye moto unawajaribu kama Yusufu alipokuwa kule Misri utumwani. Baba, ninajua nafasi yao ipo, haijaondoka, watavuka na watang'ara kama dhahabu. Usituache Bwana, tufundishe namna ya kulinda nafasi zetu kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka. Tufundishe Bwana namna ya kupigana, kwa sababu nafasi inapiganiwa. Tunaomba utusaidie Bwana, utuokoe dhidi ya watu wabaya, sawa sawa na neno lako ya kwamba utatuokoa dhidi ya watu wabaya. Tulinde, walinde watoto wako Bwana katika jina la Yesu. Linda nafasi zao. Oh, rejesha nafasi zilizoibiwa. Wasemeshe kwa habari ya kesho ya nafasi zao. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. E Bwana, ninaomba wakati huu tunapoenda kukutolea sadaka, umbariki kila mmoja ambaye anakusikiliza na amesikia Bwana, ukapate kumpa maradufu, ukazikumbuke sadaka zake, uzao na uzao, e Bwana ukawabariki. Hata wale waliosetwa au waliofungwa kupitia sadaka hii Bwana, nafasi zao zikarejeshwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tangulia mbele yetu popote tunapokwenda. Amen.